Napenda kuchukua fursa hii kuwataarifu Watanzania kupitia wanahabari kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wa chanjo tutaendesha kampeni maalumu ya utoaji chanjo ya matone dhidi ya polio kwa watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 8. Lakini tumeona tusiende nchi nzima kwanza. Kwa kampeni hii tutaifanya katika mikoa 6 inayopakana na nchi zenye mlipuko wa polio. Kwa tutaendesha kampeni hii katika mkoa wa Rukwa, Kagera, Kigoma, Katavi, Songwe na Mbeya. Na tunalenga kuwafikia watoto 3,250,598 waliozaliwa baada ya mwaka 2016 ili kuwakinga dhidi ya kirusi cha polio aina ya pili kinachosababisha ulemavu wa kudumu. Mganga mkuu wa serikali atatoa ufafanuzi. Tumekuwa kuanzia baada ya kutangazwa kwamba hatuna ugonjwa wa polio nchini, tukaanza kutoa matone kwa ajili ya kirusi aina moja. Sasa hichi ambacho tumekigundua Mpanda, Rukwa, yes, Msumbawanga ni kirusi aina ya pili. Kwa hiyo sasa watoto wote waliozaliwa 2016 walikuwa wanapata chanjo ya matone dhidi ya polio ya kirusi aina ya kwanza. Kwa hiyo hawa tunawapa sasa, tunarudia kirusi aina ya pili. Mganga mkuu atatoa ufafanuzi kwa nini tuliacha kutoa chanjo ile ya matone ya kirusi aina ya kwanza ya polio. Sasa hivi tunarudia tena. Kwa kampeni hii itafanyika kwa siku 4 kuanzia tarehe 21 hadi 24 Septemba 2023. Kama nilivyosema, tunalenga kuwafikia watoto 3,250,598, na kwa mkoa wa Rukwa tumetoa taarifa, mkoa wa Rukwa tumelenga kuwafikia watoto 391,833, Kagera watoto 729,387, Kigoma watoto 884,477, Mbeya watoto 614,346, Katavi watoto 227,862 na Songwe watoto 402,643. Kwa hiyo hayo ndiyo matarajio yetu ya kuwafikia hao watoto. Na ili kufanikisha kampeni hii, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na wadau wa chanjo tumeshafanya maandalizi. Nadhani mkiangalia mtaanza kusikia matangazo tumeanza kutoa katika radio na baadhi ya TV, lakini tumeshatengeneza mabango na vipeperushi. Lengo ni kuhakikisha kwamba zoezi hili linaendeshwa kwa ufanisi, na tumejipanga kwamba katika zoezi hili la mikoa 6 tutakuwa na timu za watoa huduma za afya yenye jumla ya watu 5291 kwa yote 6, na timu hizi zitakuwa za watu watatu watatu. Kwa hiyo watatembea watu watatu watatu ambao watafanya zoezi la kutoa chanjo kupitia vituo vya kutoa huduma za afya, nyumba kwa nyumba, shuleni, maeneo mbalimbali ya mikusanyiko ikiwemo nyumba za ibada. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa maelekezo kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya katika mikoa husika ambayo nimeitaja kusimamia kwa karibu maandalizi ya kampeni hii pamoja na utekelezaji wa kampeni hii, hususan kupitia kamati za afya ya msingi ngazi ya mikoa na wilaya. Lakini nataka kuwaelekeza waganga wakuu wa mikoa na wa halmashauri kuhakikisha upatikanaji wa chanjo. Tayari tunazo chanjo za kutosha, vifaa pamoja na mafunzo kwa wataalamu watakaohusika katika utoaji wa chanjo. Aidha, ninaelekeza pia kuimarisha afua za utoaji wa elimu kwa umma kuhusu ugonjwa wa polio na chanjo hii kwa kutumia njia mbalimbali, hususan kuzingatia mazingira mahususi ya eneo husika. Ndugu wanahabari, wizara inahimiza wananchi kuendelea kuchukua hatua za tahadhari dhidi ya ugonjwa wa polio kama inavyoshauriwa na wataalamu wa afya kwa kufanya yafuatayo: Kuwahi katika kituo cha kutolea huduma za afya mapema kwa ajili ya uchunguzi na matibabu mara tu mtu anapoona dalili za kupooza kwa ghafla kwa mtoto, kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vitakasa mikono ili kujikinga na magonjwa mbalimbali ya kuambukiza, lakini pia kuhakikisha matumizi sahihi ya vyoo bora wakati wote na kuhakikisha watoto wote wanapata chanjo kulingana na ratiba ili kuwakinga dhidi ya magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Mwisho, nitoe rai kwa wazazi na walezi wenzangu kutoa ushirikiano kwa watoa huduma za afya ili kuwezesha watoto wao kuchanjwa, kwa kuwa kinga ni bora kuliko tiba. Narudia tena kuwahakikishia wazazi na walezi, chanjo hizi ni salama. Chanjo hizi ni kwa ajili ya kuwakinga watoto wetu dhidi ya magonjwa ambayo yanazuilika na chanjo. Kuuguza mtoto, kulea mtoto mwenye ulemavu si jambo rahisi, ni jambo gumu sana. Kwa kama sayansi na wanasayansi wametuthibitishia kwamba chanjo inaweza kuwakinga watoto kupata ulemavu wa kudumu, nitoe rai na kuwahimiza wazazi na walezi kuhakikisha watoto wanapata chanjo hii. Sasa wataalamu wangu wataeleza, mnaweza mkaniambia, waziri, mwanangu mimi si amepata chanjo ya polio ile wakati amezaliwa, lakini si akapata kwenye raundi zile mlizofanya. Sasa kuna haja tena ya kupata mara nyingine? Mganga mkuu na timu yake wataeleza, lakini nataka kuhakikishia kwamba zoezi hili ni muhimu sana kwa ajili ya afya na usalama wa watoto wetu.
Vizuri kuhusu ukuaji lakini na chanjo, na umelizungumzia vizuri kabisa kwamba kipindi cha umri wa miaka 0 mpaka miaka 8 ni kipindi cha ukuaji ambao tunajaribu kuangalia masuala ya afya kwa mtoto, lakini masuala ya lishe, masuala ya ulinzi, masuala ya learning. Na hapo kama Mheshimiwa Waziri alivyozungumza, sasa ile sehemu ya ulinzi, ile sehemu ya protection pamoja na hizi chanjo ambazo tunawapatia. Lakini kama jinsi ilivyozungumzwa kwamba chanjo zote zimeonekana kuwa salama, kwa hiyo pia na kuwapatia hawa watoto tunaimarisha zaidi ile afua ya kuhakikisha kwamba wanakuwa vizuri.